Nice. Karibu sana dada.
Asante.
Okay, kwa nini unafanya Bongo Flava music? Umependa nini kwenye muziki wa Bongo Flava? Kuna kitu maalum ama wewe ni artist tu una hicho kipaji ama imekuwa vipi?
So mimi ninatoka Ujerumani na Colombia, lakini nililelewa hapa Tanzania. So Tanzania inayo eneo moyoni yangu kubwa sana, na napenda muziki wa Tanzania sana.
Okay. Na nzuri sana.
Na Bongo Flava inakupa energy, ukisikia unataka kucheza. Hiyo, yes, hiyo I love it.
Amsha popo. Si ndio? Oh yeah.
Kwa hiyo
Na umekuwa ukifuatilia, una wasanii kadhaa ambao unawasikiliza ama unaowapenda?
sana, wengi sana, kama Marioo, Abigail Chams, napenda ile wimbo wamefanya pamoja.
Okay, kama nani? Oh yeah. Ule wimbo pamoja Marioo na Abby Chams.
Nani?
Ndio, nani?
Mm.
Alafu Ben Pol, Harmonize, Diamond, Zuchu, po wengi.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Ah, basi hiyo listi tu inaonyesha dhahiri unasikiliza sana.
Na wakubali sana.
Oh yeah. Unauona wepesi kwenye muziki wa Tanzania wewe kuingia, unaona nafasi yako, ama kwa sababu uko tofauti kidogo, ni mzungu na nini, itakuwa rahisi watu kukufuatilia na kukusikiliza. Unaona nini wewe?
Mimi nafanya muziki yangu tu na naimba kwenye lugha tofauti tofauti.
Okay.
So hiyo ni nafasi yangu nafikiri.
Nice.
Hiyo ni unique selling point. Napenda sana kuchanganya kitu, kuchanganya sauti, kuchanganya lugha.
Kwani unazungumza lugha ngapi?
Yeah. So kwa sababu ya mama yangu naongea Kispanish, alafu kwa sababu ya baba naongea Kijerumani.
Okay. Okay.
Kifaransa nime fanya shuleni, alafu Kiswahili sio perfect lakini najaribu.
Okay. Kwa vizuri, hongera.
Alafu hiyo tu na Kiingereza.
Wow. Lugha zaidi ya
Tano.
Tano, tano.
5 na ukizichanganya kwenye muziki basi na inawaka. Aha, tuambie bwana, tunaendaje kutoka hapa?
Ndo hivyo tumeachia project ya kwanza na nimemweka kwenye mapiano. Yeah, amapiano, lakini pia na Bongo Flava pia anafanya.
Nice, okay.
Yes, na kuna collab pia anafanya. Kwa hiyo tumeanzia hapo kwanza.
Okay. Dada, unasema kidogo kuhusu project yako mpya alafu tukaitazame.
Yes.
Alright, so wiki iliyopita tumetoa wimbo ya kwanza inaitwa Kiti. Na ni kama barua tumeandika kwa wanaume kuwasema watupe kiti mezani. Chorus inasema tupe kiti mezani.
Okay.
Kwa sababu mara nyingi hamna wanawake kwenye mezani ambapo decisions are being made. So nimetaka kumpa ile message kwa wanaume na kwa wanawake.
Kwa naye ashiriki kwenye hivyo vikao, kwenye hiyo meza.
Ndio. Yes.
Ujumbe mzuri sana. Nice. Sisi hapa East Africa TV na Radio tuna kampeni inaitwa Namthamini. Yes, hii ni maalum, tunagawa ped kwa watoto wa kike wabaki shuleni wakati wa hedhi.
Hiyo ni nzuri sana. Hongera.
Yes, tumekuwa tukifanya kwa miaka 6 sasa.
Wow.
Kwa hiyo nami pia nitafurahi kama nayo ukishiriki.
Kabisa
Si ndio?
Kabisa.
tunachangia.
Basi tazame kazi basi. Inaitwaje?
Kiti.
Kiti. Bana, kiti iko wapi bwana? Tuione kiti.